Ninakukaribisha tena katika kipindi kichema, ndugu msikilizaji, kipindi cha nguvu, kipindi chenye uwezo na kipindi cha kubadilisha maisha, kipindi ambacho Mungu amenipa neema kushirikiana nawe, kitabu ambacho Mungu amenipa neema ukiandikwa, ambacho kinaitwa Siri za Mafanikio katika Maisha, na tulikuwa tunaangalia ile sura ya tatu ambayo tulikuwa kunaangalia somo kuhusu kutambua siri za mafanikio. Na kumbuka siku iliyopita tuliangalia juu ya sehemu ya kwanza ya kutambua sumu za mafanikio, na tukaweza kuangalia baadhi ya mambo machache kama vile katika mafanikio katika maisha, sumu mojawapo kubwa ni kushindana. Usifanye jambo lolote kwa kushindana. Usije ukamwona jirani yako amejenga nyumba basi unataka kujenga nyumba. Usije ukaona mtu amenunua gari basi unataka kununua gari. Kimbia mbio zako mwenyewe. Kama ni katika plani yako kuja kununua gari, basi fanya kwa hesabu zako mwenyewe, nunua gari. Kama katika plani yako kujenga nyumba, basi fanya kwa hesabu yako mwenyewe, jenga nyumba. Lakini katika maisha jifunze kutoshindana na mtu yoyote. Nilitoa mfano wa mtu ambaye anakimbia mbio. Ukimwiga mwanariadha wa miaka 20 huwezi kufika kokote leo. Au inawezekana ukamwiga mtoto mdogo wa miaka 5 anavyokimbia ukashindwa kwenda katika mbio ambazo unatakiwa nazo mtu ambaye ni mtu mzima. Kwa hiyo ni muhimu sana kukimbia mbio zako mwenyewe. Weka malengo yako, weka taratibu zako na usifuate uweze kufanikiwa. Lingine tulisema kuhusu kuridhika mapema, na tukasema watu wengi wanafika hatua wakipata machache, amepata nyumba, amepata gari, amepata mke mzuri, basi anaona ndio amemaliza ulimwengu mzima. Anashindwa kujua kwamba nyumba, magari, mali, pesa ni matokeo ya mafanikio. Kuna jambo ambalo Mungu ameweka katika moyo wako ambao unatakiwa ufanikiwe katika hilo, ili yao yatokee, ni matokeo tu. Kwa hiyo ndio maana hata mtu ambaye ni mjinga kabisa anaweza kupata hizo nyumba, mtu ambaye ni mjinga kabisa anaweza kupata hiyo gari, na mtu yeyote anaweza kupata mke mwema, mke mzuri, kwa hiyo au mume mzuri. Kwa hiyo havina uhusiano sana na kwamba ndio umefanikiwa. Kufanikiwa ni kuweza kufikia kile ambacho umekiota, ndoto ambayo ulikuwa nayo kikaweza kuwa halisi. Hiyo ndio tunaita kwamba huyu mtu amefanikiwa. Lakini pia tuliweza kuangalia swala zima la kudumaa, ambapo unakuta mtu amefika hatua sasa hataki kujiendeleza, watu wanaozunguka ni watu wachache ambao hawawezi kumwambia chochote kuhusu mafanikio yake au kuhusu kuona kwamba wewe ndio umetamalaki katika kijiji chenu au katika mji wenu. Huwa tunapenda kutoa mfano katika mafunzo yetu kwamba ni upuuzi na uchizi kumsifu mtoto wako kwa sababu amepata 20% na kuwa wa kwanza darasani. Tunajua kwamba kuweza kufanikiwa vizuri ni kwamba unapata marks kuanzia labda 70, 80, 90 hata 100, lakini huwezi kumsifu mtoto wako amepata 20 akawa wa kwanza basi ukasema amefanya vizuri. Hiyo ni kudumaa. Lingine tuliongea pia kuweza kuangalia swala zima la kuona swala la kutoongeza elimu, na tukasema kwamba ni muhimu kila siku jifunze kitu kipya, na elimu unapata kwa njia kama tatu au nne, na ziko njia nyingi, lakini za msingi ni tatu. Ni moja ni kusoma vitabu, mbili ni kuweza kushirikiana na watu ambao wamekuwa na uwezo na mafanikio makubwa kuliko wewe kufanikiwa katika jambo ambalo unaliendea, na kingine ni kuweza kujifunza kutokana na watu wengine au kuingia darasani au kujifunza katika sehemu fulani. Pia kusafiri ni jambo wanatoa elimu kubwa sana kujua nini unaweza kufanikiwa katika maisha yako. Sasa siku ya leo tunaenda kuangalia jambo lingine ambalo la msingi sana katika kupima mafanikio, ni jambo la tano, nalo ni kuweza kujua sumu mengine ya mafanikio katika maisha ambayo inaitwa uasherati na kutokuwa mkweli. Eneo la uasherati limekuwa sumu ya mafanikio kwa Watanzania wengi. Ili kuweza kufanikiwa kimaisha unahitaji mambo makuu matatu: mtaji, muda na tabia njema. Katika vitu ambavyo vinaweza kuua mambo hayo matatu ni uasherati. Hii ni tabia ya kuwa na mwanaume au wanawake wengi kwa wakati mmoja. Kila mwanaume au mwanamke akipita ambaye ni mrembo, basi unataka umuonje bila kujali kuwa wewe ni una mtoto, pia una mtoto, dada, kaka au ni sehemu ya jamii inayokuzunguka. Kuna kisa cha bwana mmoja ambaye tushuhudia katika semina zetu. Anasema, nilichukua maamuzi ya kumuoa msichana mmoja ambaye tulifahamiana kwa miaka 2 maeneo ya Posta Mpya. Ni dada ambaye alikuwa ni mcheshi na alikuwa na kila kitu ambacho mwanaume yeyote anakitamani kwa mwanamke. Pamoja na hali hiyo, msichana huyo Jacqueline alikuwa akiendesha biashara ya duka yeye mwenyewe kubwa pale mtaa wa Samora. Jacqueline alikuwa ameendesha biashara hiyo kwa mafanikio makubwa kwa miaka 5 na aliajiri vijana watanashati na warembo kama 7. Mwaka 2011 niliamua kumuoa dada yule kwa harusi kubwa ya kukata na shoka ambayo ilitugharimu zaidi ya shilingi milioni 42. Maisha ya ndoa yalikuwa mazuri sana katika miaka 3 ya kwanza, na nilikuwa nikimsaidia mke wangu dukani kwake kila jioni nikitoa katika ajira yangu. Mwaka 2012 nilianza mahusiano ya kimapenzi na mmoja wa wafanyakazi ambaye mke wangu alimwajiri katika duka lile. Haikupita muda, binti yule akaanza kiburi kwa mke wangu na kwangu mwenyewe, na baadaye baada ya ugomvi mwingi tukaamua tumfukuze kazi na kumpa staili zake zote. Hata hivyo mimi binafsi nilimpenda sana binti huyo na nikaendelea kuonana naye kwa siri, wakati mwingine hata muda wa kazi. Nilichukua mkopo benki na kumwanzishia duka la nguo kama kule Tabata.
Siku moja mke wangu aliniomba simu yangu kwa kuwa alikuwa hana salio katika simu yake kwa ajili ya kuwapigia baadhi ya wateja. Wakati mke wangu ameshika simu, ghafla iliingia simu ya yule binti ambaye nilihifadhi jina lake kama bosi. Mke wangu aliamua kupokea, ambalo alikuwa jambo la kawaida. Aliposikia sauti ya pande mwingine ambayo anaifahamu, aliishiwa nguvu ghafla na kuniuliza maswali mengi. Bahati mbaya sana yule binti kwa upande wa pili alijibu vibaya na kumlazimisha mke wangu anipe simu. Nilipokea simu na kushikwa na kigugumizi. Nikashindwa kuongea. Mke wangu alichukua maamuzi magumu ya kupakia kila kilicho chake na kuhamia katika nyumba yake aliyopewa urithi na baba yake. Aliondoka na watoto wake wawili tuliokuwa tumebahatika kuwapata katika ndoa yetu. Hali ile ilivuruga akili na nikaingia katika maisha ya ulevi na wanawake mpaka nikafukuzwa kazi. Yule binti wa Tabata alikata mahusiano na mimi na ilituchukua muda mrefu mpaka tukarudiana na mke wangu. Niliapa kutorudia tena upuuzi wa tamaa katika maisha yangu yote. Katika semina zetu tumekuwa na mifano mingi ya watu ambao walipata tunu ya mafanikio kwa kiasi kikubwa na waliporidhika wakadhani wamefika. Swali ambalo linakamata wengi ni kulewa mafanikio na kusahau msingi wa uwajibikaji uliomfikisha mtu katika kilele cha mafanikio. Hivyo mtu huanza tabia ya uhuni wanawake na wanawake na mwanamke huyu, mwanamke huyu, na hata anafika hatua ya kuhusiana kingono na wafanyakazi wake. Si mmoja bali anafanya kama mzunguko. Katika kufanya hivi, mtu huyu anapoteza imani, muda na mtaji kuanza kumong'onyoka. Watu wengi wameishia kuwa na majuto, kwani tabia ya uasherati kisha kujengeka inakuwa ni vigumu sana kuiondoa isipokuwa kwa maamuzi mazito na yenye kujikana. Kutokana na hatari kubwa ya uasherati katika semina zetu, tunawashauri watu kuwa na mtu mmoja ambaye ni mume au mke wako katika safari yote ya mafanikio, unayempenda na kumthamini. Mwenzi wako atakuwa amekujua, umemjua na ni rahisi kushauriana. Pia epuka kama ukoma tabia ya kuhusiana na wafanyakazi wako. Punde mahusiano yanapoanza na wafanyakazi wako, giza kubwa linakuwa limekusubiri mbeleni, ikiwamo aibu, magonjwa na fedhea. Tambua kuwa kuhusiana kingono na mfanyakazi wako ni kumnyanyasa kijinsia, maana unatumia nafasi yako ya heshima ili kumgilibu aweze kufanya yale unayotaka. Katika semina zetu tuna msemo unaoitwa muda uliopotea, wasted years. Yaani ukiangalia muda ambao mtu anautumia katika mambo ambayo hayajengi wala kuongea mafanikio yako ni miaka mingi sana ya kuishi. Masaa ambayo mtu anapoteza kwenye tendo la ngono na watu wengine si wenzi wao, na gharama ya muda ambao mtu anaingia, ni bora kutumia nafasi hiyo kupatana na mwenzi wako na kusonga mbele. Ni muhimu kusisitiza kuwa moja ya siri ya mafanikio kibiashara ni bahati ya kupata watu au vitu vinavyokusaidia kusonga mbele na kufanikisha ndoto yako. Mara nyingi bahati hiyo huondoka ndani ya mtu punde anapoanza tabia za kiuasherati. Jambo jingine muhimu ni kwamba tabia yako ina nafasi kubwa ya kuamuru mafanikio. Mafanikio yako mikononi kwa wengine, na kadri unavyojiungamanisha na watu wengi zaidi ndivyo unavyokuwa na uwezekano mkubwa wa kuleta muunganisho wa biashara yako na malengo ulionayo. Hivyo kuwa na tabia njema ya kutunza muda, kutunza makubaliano hata iweje, na kuheshimu watu wengine wenye tabia njema, ili litakusaidia kupalilia shamba lako la mafanikio. Ni muhimu kutambua kuwa katika maisha ni rahisi sana kuwa milionea, lakini ni vigumu sana kuendelea kuwa milionea. Hivyo tunza sana unachokipata kwa juhudi zako zote na mafanikio yatadumu. Ndugu msikilizaji, tulikuwa tunaangalia juu ya sumu za mafanikio na tumeangalia pamoja sumu kubwa kama 8. Sumu ya kwanza kwa ajili ya kukumbushana ni umuhimu mkubwa wa wewe kuweza kuamua kufanikiwa binafsi, kutoshindana na mtu mwingine. Jambo la pili ni kuachana na tabia ya kuridhika mapema. Jambo la tatu ni kuamua kutodumaa. Ukifika hatua mafanikio sidhani ndio mwisho, amua kupanda viwango vingine vya juu zaidi. Jambo la nne ni kuridhika mapema kama tulivyosema. Jambo la tano ni swala zima la kutoongeza elimu, na ninaposema elimu nina maana kusafiri, kusikiliza watu ambao wamefanikiwa, watu wenye hekima, kuhudhuria semina na kusoma vitabu. Jambo la sita ni uasherati na kutokuwa mkweli. Hilo pia limekuwa ni tatizo kubwa kwa ajili ya kuweza kufanikiwa mafanikio. Lakini jambo lingine ambalo tumeliangalia kwa upana ni kuwa mtu ambaye una maisha ambayo yana ukweli, maisha ambayo yana uwazi. Mambo hayo ni kati ya machache ambayo yanaweza kukupa mafanikio mengi sana katika maisha yako. Kwa sababu umeamua kufanikiwa na kufikia viwango vikubwa vya mafanikio, chukua hatua ya kuamua kuishi kwa ushindi. Epuka yale ambayo yanaonekana ni sumu, ishi kwa kuamua kula vitu ambavyo vinakuwa ni vya baraka, na ninaona ukiendelea kuinuka katika viwango vikubwa vya mafanikio katika maisha yako. Ninakupenda, ninaomba tuonane tena katika kipindi kinachofuata ambapo tutakuwa tukiangalia juu ya somo lingine katika kitabu ambacho nimeweza kuandika kinaitwa Siri za Mafanikio katika Maisha, ambapo tutakuwa tunaangalia kuhusu swala ambalo ni la msingi sana kuweza kulijua, na tunaliita ni somo zima la kuhusu swala zima la kujua au kutambua ni nini unatakiwa ufanye kuweza kufanikiwa, zile siri au kanuni. Tunasema siri 24 zisizopingika za kuweza kufanikiwa. Ninakuona ukijiunga nami tena katika kipindi kinachofuata. Ninaitwa Pastor Sako Mayrick, na tunaweza kuwasiliana pia kwa simu kwa ajili ya ushauri na mawazo, kwa ajili ya kushirikishana pamoja zile mafanikio na zile ulizo kuzijua katika kanuni za mafanikio, kwa kupatikana kwa namba 0784 40 51 08. Mpaka kipindi kinachofuata, ninakupenda na ninakutakia kila la heri. Ninakuombea Mungu uweze kufanikiwa. Ninakuombea Mungu akuepushe na sumu za mafanikio katika maisha. Ninakuona ukiinuka kwenye viwango vipya na kuwa tajiri mkubwa. Ninakuona ukiinuka katika viwango vipya na kufanikiwa katika kila unachofanya, katika ndoa, katika elimu, katika kazi, katika biashara na mambo yote unayofanya, naona yakiinuka na kufanikiwa. Ninakutakia kila la heri, ninakupenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki, tuonane kipindi kijacho. Asante sana kwa kunisikiliza na nakutakia kila la heri. Amen.